Kutoka Arusha, serikali katika kupunguza gharama za ujenzi katika miradi yake ya ndani ya jiji la Arusha wameanzisha mradi mahususi wa kutengeneza matofali na baadhi ya material ya kujengea katika miradi yake. Na hapa kamati ya fedha ya halmashauri ya jiji la Arusha ikiongozwa na meya wa jiji la Arusha Maximilian Irange na mkurugenzi mtendaji wa jiji la Arusha Dr. John Pima wamefika hapa kukagua mradi huu mahususi utakaopunguza gharama za ujenzi wa miradi ya serikali. Lakini pia mradi huu utakuwa ni chanzo cha mapato mahususi wa jiji hili, ambapo baadhi ya matofali na material yatakayotoka hapa yatauzwa kwa wananchi wenye uhitaji. Matias Shindika, yeye ni mkuu wa idara ya uchumi wa halmashauri ya jiji la Arusha, na hapa anaieleza kamati faida ya mradi huo.
Mstahiki Meya, mradi huu unatarajiwa kuzalisha tofali 6,000 kwa siku moja, na lengo kubwa la kuwa na mradi huu, ina maana miradi yote ambayo iko chini ya jiji ina maana itapata matofali kutoka katika eneo hili. Mwanzoni tulikuwa tunanunua matofali kwa watu binafsi kwa gharama kubwa, lakini kwa kiwanda hiki kitatusaidia sana kupunguza gharama za ujenzi katika miradi yetu ya halmashauri, lakini pia ubora, kwa sababu matofali haya tunasimamia sisi wenyewe kama halmashauri ya jiji. Lakini pia Mstahiki Meya, kuna taasisi na wateja wengine ambao pia watakuja kununua matofali hapa. Kwa hiyo chanzo hiki kitatuongezea kipato cha halmashauri ya jiji la Arusha kwa mwaka. Tuna wastani wa karibu kwa mwezi si chini ya milioni 86 tutapata kwenye eneo hili kwa hesabu ambazo tumepiga, lakini kwa hesabu za chini. Lakini kwa hesabu za juu maana yake tutapata fedha nyingi kulingana na mahitaji, na watu wengi tayari wameshaanza kuja kuzunguka katika eneo hili kuhitaji matofali, kwa sababu unajua mradi ni wa serikali.
Karibu na ile nguzo kule, ile ya alama ya barabarani na ule mti pale kwenye troli pale, tutaweka nguzo kutoka pale mpaka mwisho pale na kushuka chini mpaka tulipokilia kule. Itazunguka, itaacha tu njia ya kuingia magari. Tutakuwa na sehemu ya choo na huduma zingine kama ambavyo zimesemwa. Kwa hiyo itakuwa ni site ambayo inajitegemea kabisa kwa kila kitu. Na tunatarajia kwamba sasa uzalishaji uanze wiki ijayo, na pengine wiki hii tutaweza kuzindua mtambo huu rasmi, kwa sababu sasa hivi tunapitia tu kama ndani, lakini baada hapo tutakuja tufanye uzinduzi wenyewe sasa baada ya hizo connection za umeme kukamilika. Nadhani tu kwa ufupi ni hivyo.
Mimi binafsi niwape hongera sana kamati ya fedha kwanza kwa kupitisha mradi huu, kwa sababu huu mradi ni mradi wenye tija, ni mradi ambao kwenye ujenzi, lakini tuuendeshe kwa faida. Mheshimiwa Mkurugenzi, hapa biashara hii ifanyike kama biashara nyingine yoyote. Shule ikitengewa hela ije inunue matofali hapa, kwa sababu vinginevyo tukisema tunachukua kwa sababu ni mradi wetu, tutashindwa hata kuuendesha baadaye. Kwa hiyo hili nasisitiza kwa sababu ninajua miradi mingi ya taasisi za umma kuna wakati inafika haiendi vizuri kwa ajili ya uendeshaji. Lakini la pili, wataalamu wa jiji haswa wahandisi, naombeni tunzeni huu mradi, kwa sababu mradi huu tumetumia hela nyingi. Mpaka mradi huu ukikamilika, kwa mimi ninavyoona kwenye utekelezaji kwa 100%, pengine tunaweza hata tukawa tumetumia zaidi ya shilingi milioni 80.
Kwa majina naitwa Naboti Paulo Silas, diwani wa kata hii ya Lemara. Binafsi mimi nishukuru kwa mradi huu kuwepo kwenye kata hii ya Lemara, kwa sababu mradi huu kuwa kwenye kata ya Lemara tutapata manufaa mbalimbali. Manufaa mojawapo ni hizi ajira ambazo zitatokea. Sisi pia kama wakazi wa Lemara, wananchi wangu wataweza kupata ajira, na tumeona kwamba hata mwendesha mtambo huu ametoka kwenye kata hii ya Lemara. Lakini pia imetusogezea huduma kuwa karibu. Ni tofauti na mtu atakayechukua matofali kutoka kata ya Sombetini ama Elerai, lakini kwa Lemara itakuwa amepata unafuu wa kuwa na ukaribu.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.